Hawa ni wananchi wa kata ya Ruteba, halmashauri ya Busokelo wilayani Rungwe, ambao bila kujali uduni wa zana zao wameamua kutumia nguvu zao kulima barabara kwa jembe la mkono ili kuunganisha mkoa wa Mbeya na mkoa wa Njombe kuanzia kwenye kata yao kupitia Makete. Na hapa wanaelezea sababu za kuchukua uamuzi huu.
Sababu za kuanzisha mpaka tukaamua tulime hii barabara ni kwamba baada ya kuona tuna changamoto kubwa kuhusiana na uchumi. Ninapozungumzia uchumi ni kwamba kuna kilimo cha ndizi, kilimo cha viazi, kilimo cha magimbi. Sasa tunapata shida kusafirisha kwa njia kubeba kichwani kuelekea Makete.
Tumeamua kufanya hii kazi ya barabara kulingana kana kwamba tuna mahusiano na watu wa wilaya ya Busoke, wilaya ya Makete kule, vile vile kuna huduma nzuri kwenye hospitali ya Ikonda kule. Kwa hiyo tumeona mzunguko wa kwenda Mbeya hadi kuzunguka njia Shonje kule kwenda Makete kule ni ngumu.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Busokelo Mheshimiwa Anyosisi Njobero anaelezea umuhimu wa barabara hiyo, huku mwenyekiti wa kijiji cha Kirasi George Msigwa kwa niaba ya wananchi hao anapaza sauti kutoa ombi maalum serikalini.
Biashara zetu kubwa kwa mazao tunayolima ziko Makete, lakini uwezekano wa kusafirisha kupeleka Makete ni mgumu sana. Kupitia barabara hii, nina imani mambo yakienda vizuri, Mungu akatusaidia, Rais akaona umuhimu wa kutusaidia hii barabara, mambo yafuatayo yatafanyika. Kwanza, utalii; pili, uchumi; tatu, tutakuwa tumeboresha miundombinu na mawasiliano kati ya Makete na sisi, na pia uwezekano wa kwenda Tasongea.
Kwa niaba ya wananchi naomba serikali au pengine Rais Magufuli, kwa kuwa ni anasema hapa kazi tu, aone kwamba atunge mkono si wananchi wa kijiji cha Kirasi pamoja na vijiji vingine jirani ambavyo tunashirikiana navyo.
Mbunge wa Busokelo Mheshimiwa Fred Atupele Mwakibete amefika katika kata ya Ruteba na kulazimika kuungana na wananchi wake kulima barabara hiyo kwa jembe la mkono, huku akidai kuwa hamasa na uamuzi wa wananchi hao kutumia jembe la mkono kulima barabara hiyo umempa nguvu ya kufikisha kilio chao serikalini.
Nguvu ambayo nimeiona, na kwa kuwa mmeonyesha moyo wa namna hii, sasa napata nguvu kubwa na msukumo mkubwa kwamba niende kwa viongozi wa serikali, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mtetezi wa wanyonge, anayependa wananchi wake wafanye kazi, na ninyi mnafanya kazi, nitampelekea kilio chenu wana Ruteba.